Mke wake Beka amesikia maombi ya Beka ya kutaka kurudiana naye ili aweze kulea mtoto. Nadhani mnaelewa tunamzungumzia Beka gani. Si mnajua huyu ni mke wa Beka gani eh? Yes, huyo huyo aliyekuwaga Yamoto Band pamoja na kina Aslay. Sasa baada ya Beka kuweza kuzungumza hisia zake huko kwenye mitandao na kuomba aweze kurudiana na huyu baby mama wake, kilichokuja kuhappen, Happy ametoa majibu ambayo yamezua utata, gumzo na balaa kweli kweli. Na kuna baadhi ya watu wametafsiri hao majibu ya Happy kama ni dharau na ni kama kumdhalilisha hivi Beka. Sasa stay tuned there ili uweze kuona ama kujua ni nini Happy alichokijibu na kwa nini watu wanadhani kwamba ule ni udhalilishaji na pengine ni dharau. Wakati huo huo Beka mwenyewe amechukulia in a positive way na amefurahi kwa jibu la Happy. Happy amejibu nini basi? So Beka aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika ujumbe mrefu tu kwamba anaomba aweze kurudiana na baby mama wake walee mtoto, akaeleza hisia zake kwa kina kabisa. Sasa watu kama kawaida bwana wakaja katika ukurasa wa Happy kama unavyoona hapa, wakamwandikia, wakareply katika Insta story yake na kumwandikia, msikilize Beka, rudi nyumbani mkalee mtoto, bado anakuhitaji sana. Dada akajibu kwamba hii message imejirudia sana na wote wenye mawazo kama ya huyu dada mchangieni mahari apeleke halafu narudi. Kwa hiyo hilo ndio jibu la Happy kumwelekea Beka Flavour, ambapo yeye hana shida, anachotaka tu ni Beka apeleke mahari. Kwa hiyo hata walivyoachana shughuli ilikuwa ni mahari. Sasa baada ya mwanadada Happy kuweza kuzungumza alichokizungumza, yakamfikia Beka na Beka akajitetea kwa upande wake pia kwamba kwa nini ameshindwa kutoa hiyo mahari ambayo imesababisha wao kuseparate na Happy. Ameandika kwenye Insta story yake kwamba milioni 22 peke yangu mimi siwezi jamani, naombeni mnisaidie kabla wenye uwezo huo hawajapindua meza. Halafu mimi nikaishia kula sembe na mkaishia kunisema vibaya zaidi ya mnavyonisema sasa hivi kwa mimi ni mmoja wa wanaume wajinga, lakini naomba mtambue kitu kimoja, kwa msongo wa mawazo wa mapenzi ni mbaya kuliko msongo wa kitu chochote hapa duniani. Beka akaendelea kwa kusema kwamba jamani, kwanza samahani sana kwa wote ambao nimewakwaza kwa kumuomba msamaha baby mama wangu. Wapo walionipongeza, lakini pia wapo walioona mimi ni chizi punguani na kadhalika. Yote nimeyapokea, kikubwa niliyemlenga ujumbe umemfikia na nimefurahi sana kwa mrejesho kwa jibu lake kwangu. Kidogo furaha ya moyo wangu imeanza kurejea. Asante sana mama mtoto, lakini bado kuna kikwazo hasa kwa familia yake. Mahari ambayo wanaitaka kutoka kwangu, nisiwe mwongo, siwezi kutoboa, lakini nampenda binti yao sana. Naombeni mchango na nambari za simu Beka ameziweka hapo. Na kuonesha jinsi gani yuko serious na hili swala, Beka ameamua kufuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram. Nadhani ameziachieve picha zake zote kwenye Instagram na kuacha picha moja tu ambayo anaonekana akiona familia yake, yaani yeye, baby mama wake pamoja na mtoto, na picha ziko kama tatu hivi ambazo ni picha nzuri sana za kupendeza. Halafu akawa amemuwish birthday mtoto wake. Hii ilikuwa ni posti ya mwezi Oktoba mwaka jana na ndio picha ambayo ameiacha hapo peke yake. Lakini posti ya mwisho Beka ameandika kwamba missing you mama mtoto, najua ukiamua wewe na kama kweli uko serious kurudi kwangu, basi una nafasi kubwa sana ya kushawishi familia yako wakanishushia mahali. Milioni 22 sio kitu rahisi, please. Imagine bakuli mpaka saizi lina milioni 1.2 tu. Da, so yes, huyo ni Beka na hayo ndio ambayo ameyazungumza. Sasa kwa nini basi, kitu gani ambacho kinamfanya Happy aweze kung'ang'ana na yeye ama kukubaliana na hali ambayo inaendelea ya kuweza kupangiwa dau kubwa huyo mzazi mwenzie kwa ajili ya wao kuwa pamoja kwenye mahusiano? Sasa kitu ambacho alikizungumza mwanzo watu wakawa wamekitafsiri tofauti kwamba inawezekana vipi akamwambia Beka hawezi kutoa mahari, yani hajatoa mahari na ndio sababu ya wao kuweza kutokuwa pamoja. Watu wakawa wamejiuliza sana inakuwaje Beka anakosa mahari, lakini kumbe sasa dau lenyewe la mahari ni kubwa kweli kweli. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nahisi kama kuna kitu kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu Happy mwenyewe amekuwa sana baby daddy wake, wanaonekana ni kama tayari wako pamoja, isipokuwa wanatafuta attention kuwajulisha watu kwamba wao wamerudiana, lakini sasa inatakiwa iwe attentionally, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakiposti picha wakiwa pamoja. Kwa mfano hapa sasa mkaona wametoka wanaenjoy na familia kwa ujumla, ni baba mama pamoja na mtoto, na hiyo si mara ya kwanza. Picha ni nyingi sana Happy ashaziposti wakiwa pamoja. So hawa bwana wanaonekana wanapendana, na mpaka sasa hivi yapo yanayoendelea nyuma ya pazia, isipokuwa tu kuna watu hapa wanazugua zugua. By the way, Happy ni msichana mrembo sana wa sura. I don't know kwa vitu vingine. Unajua uzuri wa mwanamke ama mwanaume ama binadamu yote unabebwa na vitu vingi sana. Uzuri hauwezi kukamilika kwa muonekano wa nje. Kuna tabia, kuna mazoea na kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vinakamilisha uzuri wa mwanamke. Lakini kwa upande wa appearance, I say huyu mwanadada apewe maua yake, na Mungu naye alitumia muda mwingi sana kuweza kuhakikisha anatoa hiki chombo hapa. So guys, it is what it is. Habari ndio hiyo. Huko penzi shata shata sasa hivi, lakini wanatuzuga sisi. Ya jamani, so kweli. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema kwa kupata updates zinazoendelea mjini. Make sure una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.